Karibu Tuzo Online.
Mashabiki wa Simba kuungana kwa pamoja kununua tiketi zenu kwa pamoja, tukaenda Benjamin Mkapa. Imani yangu ni kwamba tukiujaza uwanja Benjamin Mkapa, Ahli Tripoli hana pa kutokea, na tunataka kufuzu kwa kishindo, kwa maana ni kufuzu kwa ushindi na kumnyanyasa mpinzani wetu, kumpelekea pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela, tukamkaanga sawasawa, akapagawa kama ambavyo amewahi kupagawa RS Berkane, akafanya vurugu pale Benjamin Mkapa. Ni baada ya pumzi ya moto kuingia kwenye ubongo akavurugikiwa. Ndicho hicho hicho tunakwenda kumfanya bwana Tripoli, tunakwenda kumfanyia ubaya ubwela, mnyama aende hatua ya makundi. Katika mechi ya kwanza pale Tripoli tulishuhudia vitendo vingi visivyokuwa vya kiungwana vilivyofanywa na mashabiki wenzetu wa pale Libya. Walifanya vurugu nyingi sana, wakarusha vyupa, wakarusha kila kitu ambacho walikuwa nacho mkononi, pamoja na kuwafanyia bugdha wachezaji wetu. Mimi hawakunigusa kwa sababu walijua nini kingewakuta mbaya kama wangenigusa. Nawaambia Asia kimbia, ila tu aliniogopa
Bwana wewe, Cuba yenyewe umekaa miezi 6 ndio wakuogope bwana.
kwa sababu mimi ukiniangalia tu natisha.
Balai.
Kwa hiyo wale wa Libya wakawa wanachagua watu wa kuwafanyia vurugu, na vurugu zilikuwa hazifanywi kwenye eneo ambalo mimi nipo karibu. Nilikuwa nimekaa na Tobi wakati mechi inaendelea, anatetemeka vibaya. Nikaambia, wewe kama una roho ndogo usisafiri kuja huko kaskazini mwa Afrika. Anaogopa mwanzo mwisho. Nikaambia tulia, uko na field marshal hapa, wakitugusa tunaisambaratisha hii nchi. Wa Tripoli wanabaki Tripoli, wa Benghazi wanabaki Benghazi. Namna ambavyo ningefanya balaa pale, mimi hawakunigusa.
Balai. Balai.
Kwa hiyo tuliona vitendo vingi vya hovyo ambavyo vilifanywa na wenzetu wa Libya, lakini sisi tunapaswa kuwa kinyume nao. Hatupaswi kufanya vitendo vya ovyo kwa sababu kuu mbili. Sisi ni wakubwa sana Afrika hii, lakini kama haitoshi, sisi tumeshapewa mpaka tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo kufanya walivyofanya wao itakuwa tunajivunjia heshima sisi wenyewe. Lakini sisi ni wakubwa mno, hatuwezi kumpiga makopo timu ndogo kama Ahli Tripoli. Sisi tunaweza kumwangamiza yeye kisaikolojia. Kama unaweza kumuua mpinzani wako kwa asali, una haja gani ya kutumia sumu? Kwa hiyo tumlambishe asali huku tunamfanya vibaya, mnyama anachukua alama tatu, anakwenda hatua ya makundi, shughuli yake imeishia hapo. Nini tunapaswa kufanya mashabiki wa Simba tarehe 22? Silaha yetu ya kwanza ni kuingia kwa wingi uwanjani. Silaha yetu ya pili ni kuwashangilia wachezaji wetu. Wakipatia tunashangilia, wakikosea tunashangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri siku hiyo. Lakini haiishii hapo, na kuwazomea, tunawazomea kadri tunavyoweza, tunawazomea na matusi hapo mzee Siwa, matusi mfano fala silimo, fala imo, au bwege huyo.
Chizi. Chizi.
Na hayo huwezi kuadhibiwa kwa sababu haujamsumbua mtu. Kwa hiyo silaha yetu tarehe 22 ni mdomo wetu wana Simba. Kila mwana Simba siku hiyo awe mashine ya kuongea. Kila mwana Simba siku hiyo azomee anavyoweza kuzomea, Ashangilie anavyoweza kushangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri katika mchezo huo, mnyama aende hatua ya makundi.
Sio kutupa chupa.
Chochote ambacho utashika mkononi siku hiyo usikirushe kwenda uwanjani. Narudia tena, chochote ambacho utashika uwanjani siku hiyo usikirushe kwenda uwanjani. Rashifu, vitambaa vyako vile vitaulo usirushe kwenda uwanjani. Sisi turushe maneno, tuwazomee. Na niwaibie siri moja, wenzetu timu inapoingia uwanjani, kwa maana ya timu mwenyeji, timu mgeni anapokanyaga tu uwanja, wanazomea uwanja mzima. Yaani unazomewa mpaka unajiona kama haujavaa nguo. Hiyo ndio silaha yao ya kwanza. Wanakuambia ya kwamba hapa upo kwa watu na haupo comfortable kufanya lolote. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kufanya hivyo. Watakapoingia tu uwanjani siku hiyo, jukumu letu ni kuwazomea kadri tuwezavyo, ili wajue ya kwamba hawako sehemu salama. Lakini kingine ambacho wanakifanya, kama wanapiga faulo kuelekea golini kwetu, ni jukumu letu kumzomea anayepiga mpaka achanganyikiwe. Hivi ndivyo vitu ambavyo wenzetu huwa wanafanya. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya juzi, kuna mali moja aliondoka nayo Valentino Mashaka Mashaka wakati anakwenda golini kwao, wazee alizomewa vibaya mno mpaka akaamua apige mpira nje aangalie kitu gani kinaendelea. Hiyo ndiyo silaha ya wenzetu, ni midomo yao. Wanapiga miruzi, wanazomea, wanafanya kila kitu kukuonesha kwamba hapa sio nyumbani kwenu, hapa hauko sehemu salama. Na hiki ndicho ambacho wanasimba tunapaswa kufanya tarehe 22, kwenda kuzomea na kwenda kushangilia. Lakini zipo nyakati ambazo mambo yanakuwa magumu. Wenzetu wakati mambo yanakuwa magumu, dakika 88 ngoma bila bila, wakaanza kuwarushia vyupa wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, wakishinikiza wafanye mabadiliko, waingie wachezaji wengine. Sisi tunachopaswa kufanya, ngoma imekuwa bila bila, pengine mpaka dakika ya 80, jukumu letu ni kuendelea kushangilia. Tena kadri muda unavyozidi kuisha, ndivyo tunapaswa kuongeza nguvu ya kushangilia ili kuwahamasisha wachezaji wetu waendelee kujitoa na kujituma, tupate ushindi siku hiyo.